Fundi. Iyelele mama he. Fundi. Mwanamke bora. Fundi. Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.
Mtazamaji wa Channel 10, karibu katika msimu wa tano wa kampeni ya Mwanamke Fundi, ambapo tunakuambia ujuzi sio jinsia, ni ajira. Mimi ni Roda Simba na leo nakwenda kuzungumza na wanawake fundi katika sayansi na teknolojia.
Fundi. Iyelele mama he. Fundi.
Naitwa Jamila Seifu Alawi, natokea chuo cha, I mean University of Dodoma, College of Informatics and Visual Education 5.
Hebu tuambie ni nini ambacho kilikuvutia wewe kusoma masomo ya sayansi?
Binafsi kilichonivutia mimi ni mwamko. I mean teknolojia imeanza hivi karibuni na nilivyomaliza tu maana nilichukua masomo ya science before PCM, then after nika selected na course ya cyber security and digital forensic. Niliona teknolojia ndo inakoelekea huko na nikapata opportunity ikanishawishi is better nikachukua hiyo kozi na kuendelea nayo.
Wakati sasa unajipanga kuendelea na hii kozi, tunaamini kwamba masomo ya sayansi, yani mtu akisema kwamba naenda kusoma sayansi kunakuwa kuna ugumu fulani. Hali ilikuwaje? Mapokeo yalikuwaje kwako wewe, hata wazazi kwa ujumla?
Binafsi kwangu kozi nilikuwa naiona ngumu, maana nikiona neno engineering inaonekana ina uzito ndani yake, but nikajipa moyo, nikaamini kwamba Mungu yupo na kila kitu kinawezekana. Nikapata confidence pia kwa wazazi, wakaniambia hiyo kozi ndo imeanza, kwa hiyo kuna opportunity nyingi hapo baadaye, kwa natakiwa kuproceed nayo, nami nikasonga mbele na kuendelea na hiyo program.
Changamoto ni zipi sasa mara baada ya kuanza kusoma kozi hii? Ulikuwa unakumbana na changamoto gani kama msichana?
Changamoto kama msichana katika kozi hizi ambazo zinaonekana kama ni nzito, huwa boys ni wengi kuliko sisi, kwao tunakosa confidence. Maybe kazi zikitolewa kusimama pale mbele tunakuwa very shy. Kwa hiyo ndo changamoto tulikosa, nilikosa confidence binafsi, ila baadaye baada ya mazingira kuyazoea nikawa na gain confidence, hivyo ushirikiano tukazidi kuongeza na mambo yakazidi kuonekana kuwa normal.
Hebu tuambie unajiona wapi kwa miaka 5 au 10 ijayo?
Binafsi najiona mbali katika fani yangu ya IT na napendelea sana masuala ya digital forensic. Yeah.
Ni upi sasa wito wako kwa wasichana au wanawake kwa ujumla ambao wanaona masomo ya sayansi yana ugumu na wanaogopa kabisa kujihusisha nayo?
Binafsi wito wangu ni kwamba wasikate tamaa na wala wasishawishike na maneno ya watu binafsi. Wajiamini kwanza, wanaweza, na pia wawe na confidence. Yeah.
Jina naitwa Chelsea D. Makaranga, nasoma Chuo Kikuu cha Dodoma katika College of Informatics and Virtual Education. Nasoma Computer Networking and Information Security Engineering.
Ni nini ambacho kilikuvutia kama mwanamke, kama msichana kwenda kusoma masomo ya sayansi?
Kilichonivutia kwanza kabisa kwenda kusoma masomo ya sayansi ni kwamba katika mabadiliko ya teknolojia na digital kumekuwa kuna uhitaji sana wa mwanamke. Mwanamke anaweza kufanya vitu vingi kuliko mwanaume, na pia katika jamii zetu kuna vitu vingi sana ambazo mwanamke anaweza akafanya kuliko mwanaume.
Mapokeo yalikuwaje? Yani awali ulipoamua sasa ndo naenda kusoma sayansi, kwa wazazi, hata wewe mwenyewe binafsi, mapokeo yalikuwaje kwa jamii?
Mapokeo hayakuwa rahisi kama tunavyofikiria, kwa sababu wanawake wengi tunaogopa kushindwa na pia tunakosa ile moyo wa kuthubutu, lakini trust me, ukishaanza umeanza, hakuna tena kurudi nyuma.
Hebu tuambie, ni nani mtu maarufu aliyekuvutia wewe kuweza kujiunga na masomo ya sayansi? Labda una mfano wa mtu ambaye ulikuwa unamuona ukiwa mdogo amejiunga na masomo ya sayansi mpaka amemaliza, ni yupi?
Kuna Yangu ambaye alienda kusoma masomo ya computer and software yuko Canada. Mpaka sasa hivi ninavyoongea anafanya kazi katika kampuni iko huko Canada. Kwa hiyo amenivutia sana.
Hebu tuambie, unajiona wapi kwa miaka 5 ama miaka 10 ijayo?
Najiona mbali sana kwa sababu najua elimu ninayoichukua sasa hivi itanipeleka mbali, na kuna fursa nyingi za wanawake kwa sababu siku hizi rais wetu ametoa fursa 50 kwa 50 kwa wanawake, wana nafasi sawa na wanaume.
Kuna wanawake ama wasichana ambao wako mtaani ni wanaogopa kujiunga na masomo ya sayansi. Kuna ile dhana wanasema kwamba masomo ya sayansi ni kwa ajili ya wanaume. Ni upi wito wako sasa kwa hawa wanawake ama wasichana ambao bado hawajajiunga na masomo ya sayansi?
Wanawake, nachopenda kuwashauri katika jamii, wasiogope, kwa sababu sisi kama wanawake tuna nafasi kubwa sana. Watumie clubs ama community workshop ambazo zipo waweze kujiunga, watafundishwa kwa vitendo na pia itajengea confidence katika hii nafasi ya TEHAMA.
Tunaamini popote penye mafanikio changamoto hazikosekani. Wewe ni mwanamke ambaye unasoma sayansi, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kama mwanamke kwenye kozi hii ya sayansi?
Kuna muda, kuna vitu vinatokea, unakuwa hujui wapi pa kuanzia, lakini unajipa moyo. Sasa hivi mtandao umekuwa sana, unaweza ukampa ChatGPT akakusaidia na wewe ukafanya vitu sio rahisi kama tunavyofikiria, lakini tunapokuwa tuna ile moyo wa kutaka kujua kitu fulani, utapata tu moyo na vitu vitaenda.
Kwa kumalizia, mwisho kabisa, rai yako ni ipi sasa kwa jamii ya Kitanzania?
Wanawake tunaweza, tujaribu katika TEHAMA na fursa ni zipo.
Mimi nakushukuru sana, nikutakie masomo mema.
Asante.
Jina langu ni Macklin Fabian Haule, nasoma chuo cha CBE, yani kilichoko Dodoma.
Unachukua kozi gani?
Nachukua kozi ya BBA HRM, Business Administration in Human Resources Management.
Ni kipi ambacho kilikuvutia wewe kuchukua kozi hiyo ya biashara?
Kuchukua kozi ya biashara hii ambayo naisoma sasa hivi ilinivutia kwa sababu nilikuwa ni kama naua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa sababu ukiangalia kwenye kozi yangu kuna Business Administration na pia kuna Human Resources Management. Kwa hiyo nakuwa nasoma kozi mbili ndani ya kitu kimoja, nafaidika vitu viwili kwa wakati mmoja ndani ya miaka 3.
Hebu tuambie changamoto ni zipi ulivyosema sasa ndio nimechagua mimi kwenda kusoma kozi ya biashara. Tunafahamu mtaani au wanafunzi wakimaliza wengi wanaamini kwenye kusoma vitu ambavyo mimi nikishamaliza kusoma nikakae ofisini. Ukimwambia mtu biashara, tuseme hivi nikisoma biashara nakuaje? Ina maana nakuwa nafanya biashara mtaani au nafanyaje? Yaani wewe mvuto wako ulikuwaje?
Mimi binafsi nilivutiwa kusoma biashara kwa sababu kupitia masomo ya biashara ninayosoma inaniongezea upeo katika akili yangu, inanifundisha mambo mengi, jinsi ya kuplan pesa, budget na jinsi ya kuendesha biashara, yani kuwa na discipline ya pesa kiujumla. Na pia kwenye upande wa human resource inanisaidia jinsi ya kuwa kiongozi mzuri, kupanga bajeti zangu vizuri, kuendesha jinsi ya kuteua watu, kuwa kiongozi mzuri kama HR, na jinsi ya kuvutia, kuwa na ushawishi katika jamii, katika watu wanaonizunguka ili waweze kuvutiwa na kile ambacho nakifanya.
Unajiona wapi kwa miaka 5 ama 10 ijayo?
Najiona mbali, natamani kufungua biashara yangu na mimi nikawa mmiliki wa kitu fulani, kwamba huyu ni bosi lakini wa kampuni fulani, anafanya biashara fulani.
Naitwa Julieta Gosbert Byesiga, ni daktari, ninatoka Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania, MEWATA. Ni katibu mtendaji wa chama hicho ambacho kina zaidi ya miaka 30 tangu kianzishwe, na lengo kuu kabisa ilikuwa ni kuchechemua ongezeko la wanawake katika sekta ya afya. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana katika maeneo ya kuchechemua na kuweza kuwa inspire mabinti kuweza kuingia katika sayansi.
Kwanza kabla ya yote mimi nikupongeze kwa shughuli hiyo, lakini nikupongeze kwa kuwa mwanamke ambaye mimi nakuchukua ni mwanamke ambaye umefanikiwa. Hebu tuambie ni nini ambacho kilikusukuma wewe kuchukua masomo ya sayansi?
Basically mimi cha kwanza namshukuru sana Mungu. Mimi nilijitambua kwamba nina akili.
Nilijiona nina akili na darasani nilivyokuwa primary wanaume walikuwa wanaongoza sana darasani. Kwa hiyo nikatia juhudi nikawa nifanya vizuri primary. Mungu ni mwema, nikachaguliwa kujiunga sekondari. Kwa hiyo nilifika sekondari tukasoma yale masomo kama 14 hivi enzi hizo kabla hatujawa na michepuo mapema. Kwa hiyo baadaye nikaanza kuona kwa nini kipindi kile nilikuwa namuona Mama Asha Rose Migiro, nikawa namuona anaandikwa doctors, kwa najua kama amesoma daktari wa kutibu. Kwa nikasema kwa nini Mama Asha Rose Migiro anaitwa daktari? Kwa nami nikasema hapana, naweza nikachukua PCB na kweli nikafanya vizuri, nikajiunga advance na mwisho wa siku nikachaguliwa kozi ya Doctor of Medicine chuo cha Muhimbili na nikamaliza, na sasa ni daktari kabisa, ninatibu watu.
Hongera sana. Mapokeo yalikuwaje? Yaani baada ya wewe kuwa umechagua sayansi, kwa wazazi, jamii, hata darasani, mapokeo yalikuwaje baada ya kuwa wewe umechagua somo la sayansi?
Watu walikuwa wananishangaa na mara nyingi walikuwa wanasema masomo ya sayansi ni masomo ya watoto wa kiume. Ukiwa mtoto wa kike wanasema labda uwe na sura ya baba, lakini wanaona mimi na sura ya baba? Hapana. Kwa hiyo nikasema inawezekana hata sisi warembo tunaweza tukasoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa ni magumu sana, wanakuona kama umetumwa na kijiji, unakomaa na masomo. Lakini yote ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa ninaona ninaweza nikasoma sayansi na mwisho wa siku nikawa inspire mabinti wengine walioko nyuma yangu kuweza kuchukua masomo ya sayansi na kuyaona ya kawaida. Lakini zaidi nilikuwa nataka kuwa daktari kwa sababu nilikuwa nasikia daktari ni mwanaume tu, ukiwa mwanamke wewe ni nurse. Nikasema hapana, tutoe hiyo notion kwamba na wanawake wanaweza kama madaktari.
Nimesikia umemtaja Mama Asha Rose Migiro. Unataka kuniambia huyu ndio alikuwa mfano wako wa wewe kujiunga na masomo ya sayansi?
Ni kweli kabisa, lakini kaja kugundua Mama Asha Rose Migiro kumbe ni daktari wa kusomea PhD. Lakini nikasema kipindi kile anaitwa Dr. Asha Rose Migiro akiwa Umoja wa Mataifa, nikasema na mimi nataka niwe kama yeye. Kwa kweli aliniinspire sana.
Changamoto ni zipi kama mwanamke wakati unapitia masomo ya sayansi, lakini pia hata katika utendaji kazi? Changamoto ni zipi tofauti kati ya wa kiume na wa kike? Kuna changamoto, kuna ugumu hapo kati?
Asante sana. Changamoto ni nyingi dada yangu. Particularly kama sisi wanawake, ukiwa unafanya shughuli zako, Mungu amekupa uelewa na uwezo, maneno yanaanza kuzuka. Huyu anabebwa, huyu amepata mtu fulani anamfikisha sehemu fulani. Lakini sisi wanawake tunaweza. Kwa wakati mwingine unarudi nyuma kidogo kusema yawezekana watu wananiona vibaya. Na wanawake wengi tunarudi nyuma kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu. Lakini Mungu ametupa uwezo na akili na utambuzi. Kwa changamoto ni nyingi, kusemwa vibaya, kuonwa huwezi, ukisimama sehemu wanasema huyu hawezi, huyu atasaidiwa na wanaume. Ukifanya kitu kizuri wanasema kuna mkono wa mwanaume umemsaidia. Lakini sio kweli. Ni kweli wanaume wanatusaidia kutuelekeza, na Bible imesema mwanaume ni kiongozi. Lakini na sisi wanawake tuna uwezo na tunaweza pale ambapo tukijiamini, tukatia juhudi, kwa sababu Mungu ametupa uwezo kama alivyosema mgeni rasmi. Sisi tuna akili na tuna utulivu. Kwa hiyo changamoto hizo mimi hazijawahi kunitikisa kwa sababu nina lengo na unajua katika sekta ya afya ni asilimia tu 27 ya wanawake wanaoshika nyadhifa za uongozi. Kwa bado tuko nyuma na wanawake tuko wengi Tanzania around 51%. Kwa bado tuna safari ndefu ya kwenda na wanawake wengi hawachukui uongozi kuogopa kusemwa, lakini pia namna watu watanionaje mimi mwanamke na kuwaje kiongozi. Kwa hiyo tuna safari bado ni ndefu, lakini tuko sehemu nzuri kabisa.
Hebu tuambie sasa, ni kweli umesema safari ni ndefu, lakini mikakati ni ipi kuhakikisha na nyinyi mnapanda muwe katika zile level za wanawake viongozi katika sayansi? Mna mikakati yenu ambayo mmejiwekea? Umeniambia wewe ni kiongozi wa chama. Karibu.
Asante. Mkakati wa kwanza tunaanza na hao wadogo kuwapa confidence, self awareness ya kujitambua kama mimi ni mtoto wa kike na na uwezo wa kufika sehemu ambapo mtoto wa kiume amefika, cha kwanza. Lakini cha pili, ikitokea fursa za labda kuomba, hatubaki nyuma, tunahamasishana na tunakuwa na mentors ambao wanatusaidia, tunaleta referee, marefari wanatusaidia kuweza kutucoach ili tuweze kufika nyadhifa hizo. Lakini tunakuwa tuna sessions za kutiana moyo katika uongozi. Unajua ukiwa kiongozi mwanamke unafaa kuwa unatiwa moyo na kuongea na wanawake wenzako ambao washafanikiwa katika uongozi. Kwa hiyo tunakuwa tuna sessions za kutiana moyo, kuambiana. Wewe kwambie mfano, unaona wizara yetu ya afya, naibu waziri ni mwanamke, ni daktari, lakini pia tuna mganga mkuu wa serikali ni mwanamke, nao ni mwanachama hai kabisa wa MEWATA.
Ndio.
Kwa hiyo mifano hiyo pia ni mkakati. Ukimwangalia Dr. Grace Magembe unasema nami ninaweza, naweza nikafika pale. Kwa hiyo tunazidi kutiana moyo na haturudi nyuma, na tunazidi kuongea na watoto wa kike. Kama leo tumeweza kupata mwaliko kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuja kuongea na watoto wa kike, lakini pia nasi kujionyesha kwamba wanawake madaktari tunaweza kushika nyadhifa mbalimbali katika nchi yetu na duniani ili tuweze kusukuma gurudumu la sekta ya afya nchini.
Sawa, Sisi tunakuita wewe ni mwanamke ambaye umefanikiwa katika sayansi.
Ndiyo.
Rai yako ni ipi sasa kwa wasichana ama watoto wa kike ambao wako mtaani wanatamani kuwa kama wewe?
Asante sana. Rai yangu ni kwamba wasiteteleke. Kila kitu ndoto yako inaweza ikatimia, lakini ni pale ambapo wewe utakuwa na utambuzi wa binafsi kwamba mimi ni fulani, nimetoka familia fulani, labda uwezo ni kidogo. Na mimi nasemaga uwezo wa familia hautabiri maisha ya mtoto wa kike, ni nguvu binafsi na mazingira. Lakini pia kwa watunga sera kuandaa mazingira rafiki. Kule sekondari mtoto wa kike anatembea kilomita zaidi 5 kufuata shule kusoma. Huko njiani anakutana na vishawishi. Kwa mwenyewe ni mwanamke, unajua vishawishi tulivyo navyo unapokuwa unasoma sekondari, primary ni vingi. Kwa hiyo wasirudi nyuma, wasiteteleke na wawe na nguvu ya kusema hapana kwa jambo ambalo sio sahihi kwa ajili ya kutimiza ndoto zao.
Asante. Majina yangu naitwa Lucia Elek Hezron, ninasoma fani ya plumbing and pipe fitting. Ninatokea chuo cha VETA Dodoma, ngazi ya pili.
Unamaanisha wewe ni fundi bomba?
Ndiyo.
Hebu tuambie ni nini kilichokusukuma wewe kuchukua kozi hii ya fundi bomba? Unajua sisi kule mtaani tumekariri na tunajua kwamba fundi bomba lazima awe mwanaume.
Nashukuru kwa swali zuri. Kiukweli mimi nimeshawishika kwa sababu nilimuona injinia wa kike akifanya kazi hizi za ufundi bomba ambazo zenyewe zimempatia fursa nyingi na kumsaidia kupata kipato. Kwa mimi kama msichana nami pia nikashawishika, nikasema kwamba hii pia nikijaribu kwenda kujifunza na kusoma basi nitaweza kufaulu katika mipango yangu.
Ugumu ulikuwaje? Yaani awali ulivyosema mimi naenda kusoma fundi bomba, jamii ama nyumbani pale walikuwa na mapokeo gani?
Kiukweli tunavyoamini, yani baadhi ya wengi wakiwa wanaamini na kusema kwamba msichana tena hasasa kwa hizi kazi ambazo zinafanywa sana sana na wanaume, kwa unakuta tu lazima wataonyesha hali kama ya kuto kumuonyesha mtu kama anaweza kujiamini. Kwa mimi nilijikaza mimi mwenyewe nikasema kwamba nikienda kufanya naamini kwamba nitaweza. Kwa ni confidence ambayo nilikuwa nayo na nikasema kwamba endapo hiki kitu nikienda kukifanya nikiweka juhudi na kuweka juhudi katika kujifunza, kuweka juhudi katika kujua vitu mbalimbali kulingana na maendeleo ya teknolojia, basi ninaweza kupata vitu zaidi.
Kwa majina naitwa Penina George Mbago. Mimi ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo kwenye idara ya fizikia na kwenye kundi la utafiti linaitwa Nuclear Science and Technology.
Sisi tunakuchukulia kama ni mwanamke ambaye tayari umeshajipambanua, umejipata na ni mwanamke ambaye tayari umeshafanikiwa kwenye sayansi. Hebu tuambie safari yako ilikuwaje wakati unaanza kwenda kusoma sayansi? Safari yako ilikuwaje?
Well, kuhusiana na safari yangu ilikuwa ina milima na mabonde, lakini uzuri ni kwamba nilikuwa nina wazazi ambao walikuwa ni wanatamani nifanye haya masuala ya sayansi, na kwa hiyo walijitahidi sana kutengeneza namna ya mimi kuhakikisha ninaenda kwenye masuala ya sayansi. Na katika kuhakikisha huko, ina maana walinitafutia watu wanaoitwa ma role model, wakae na mimi niwaone, nizungumze na wao, niwe inspired na wao kwenye hicho wanachokifanya, ndipo na mimi nikafanya hivyo. Inspiration yangu sana ilianza kipindi nimeingia chuo. Labda nizungumzie nikiwa nimeanza degree yangu ya kwanza. Nimeanza degree yangu ya kwanza kama mwalimu. Nilisomea masomo ya fizikia na hisabati. Lakini kwenda pale nilienda sio kwa sababu nilitaka. Mimi nilikuwa nataka niwe mhasibu, lakini inawezekana wazazi waliona kwamba sistahili kwenda huko. Si unajua wazazi wao wana forecast future ya mtoto wao. Kwa hiyo akanitafutia mtu ambaye alikaa na mimi kwa muda mrefu sana kunishauri kwamba kuna fursa hizi ukiingia. Mfano akaniambia ukipata GPA kuanzia 3.8, we hauendi kufundisha sekondari, utafundisha chuo. Na ni kweli nikafanya hivyo, nikapambana, nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam tawi la DUCE. Nikapambana, nikapata hiyo GPA walioitaka.
Ndo hapo sasa nikaajiriwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hebu tuambie katika safari yako hii changamoto zilikuwa ni zipi kama mwanamke ambazo ulikuwa unazipitia mpaka hapa ulipofikia ndoto yako sasa tunasema imetimia? Changamoto ni zipi ambazo zilikuwa unakumbana nazo kuelekea ndoto yako?
Changamoto kubwa ni kwamba jinsia wenzetu, naomba tu wanisamehe, kwa sababu hawaamini kama mwanamke anaweza akafanya kitu kikaonekana, kwa sababu wana kauli mbiu yao, mwanamke sehemu yake ni jikoni. Umeona? Kwa hivyo kwa kauli hiyo, na nilishawahi kuisikia kwa mtu, sababu tulikuwa tumepewa kazi pamoja tuifanye, lakini akasema mimi siko comfortable kufanya na mwanamke, ataniangusha. Kwa ili kwa kumprove wrong, samahani, ili kumprove wrong nikabidi nijitahidi, yani nijitahidi nitumie energy yangu yote nilionayo kuhakikisha kwamba ninakifanya kile kitu kwa usahihi. Na nilipofanya hicho kitu kwa usahihi, unajua hatua moja huanzisha hatua nyingine. Kwa hiyo toka hapo ndipo nilipo ni kama nikaanza ile kuaminika fulani, lakini kiukweli jinsia ya wababa wanatuangusha sana, hawatuamini sana yani.
Awali umezungumza kwamba wazazi wako waliweza kukutafutia role model, yani hawa watu ambao ni kama mfano kwako. Unaweza ukawa una mfano wa mtu ambaye umemwona huyu alikuwa katika upande wa sayansi na mimi ndo nilimtamani na kweli ndoto yangu imetimia na ni mtu fulani.
Ndio. Nilipofika chuo nikakutanishwa na huyo mwanamama anaitwa Farida Rolila. Yeye ni mhadhiri chuoni pale DUCE na ndo alikuwa role model wangu wa kwanza kwenye masuala ya sayansi, maana na yeye amefanya tafiti kwenye nyuklia. Ehe. Kwa huyo ndo alikuwa role model wangu wa kwanza kabisa. Lakini pia katika makuzi sasa kwenye kujitafuta nikakutana na mtu mwingine, mwanamke wa kwanza kuwa profesa kwenye sekta ya nyuklia, anaitwa Profesa Najat Muhammad. Yeye kwa sasa ni Director General wa TAEC. Kwa hiyo hao ndio walinimotivate, na mimi nikamwambia Prof siku ile tunampongeza, nikamwambia Prof, wewe umekuwa mwanamke wa kwanza kuwa profesa kwenye nyuklia, basi mimi nitajitahidi kuwa mwanamke wa kwanza mdogo kwenye nyuklia.
Ni ipi rai yako sasa kwa wanawake ama jamii ya Kitanzania ambayo inaamini kuna baadhi wanaamini kwamba sayansi ni mwanaume si mwanamke? Hebu tutoe hofu.
Hivi unajua Mungu wakati anamuumba mwanadamu aliwaumba wote wako sawa. Kwa hiyo hamna ubongo wa mwanamume, hamna ubongo wa mwanamke. Ni kwamba tu jamii sasa tujikubali, kwamba tukubali hamna fursa ya mwanamke wala hamna fursa ya mwanaume. Fursa zote zinatakiwa zitolewe kwa kila mtu sawa. Na utakuta fursa hii unasema hii inafaa iwe ya mwanaume, lakini mwanaume hafanyi vizuri, ila ukimpa mwanamke anafanya vizuri kwenye fursa hiyo hiyo ambayo ulijizania kwamba mwanaume atafanya vizuri. Kwa hiyo jamii ambapo tu mimi ni washauri kwamba watoe fursa sawa kwa kila mtu, amwache kila mtu ajipambanie.
Sio wanawake tu, hata wasichana ambao baadaye wana ndoto tumepata wasaa wa kuzungumza nao.
Kwa majina naitwa Victoria John Nchila, natokea St. Peter Claver High School, kidato cha sita, combination ya PMC.
Hebu tuambie ni kipi ambacho kilikusukuma kama msichana kusoma masomo ya sayansi?
Naweza nikasema the person who championized for me to study science is actually my mother. Though mamangu hakusoma sayansi mwenyewe, lakini ile mentality yake kutokusoma sayansi haikumwandamine yeye hapo kunistimulate mimi hapa kusoma masomo ya sayansi. Alitumia watu wengine kunisaidia mimi hapa kunistimulate kusoma sayansi, for example my dad. Mamangu aliondoa iko kigezo cha gender difference, akasema hata mimi pia naweza, kwa nifuate zile ndoto zangu na nifuate zile nyayo za babangu ili niweze kusoma sayansi.
Hebu tuambie ulivyoanza, ugumu ulikuwaje kwenye masomo haya ya sayansi? Kuna ugumu wote ambao ulipitia?
Kwenye masomo ya sayansi kinachohitajika ni determination. Ukishakuwa na determination sidhani kama kunakuwa kuna ugumu. Maana ukishapata determination na ukiwa motivated sana, Hizo changamoto na ile mentality ya kuwa kwamba sayansi, kwa sababu kila mtu kwenye mentality yao ambao hawasomi sayansi wanahisi sayansi ni ngumu hasa kwa watoto wa kike. Lakini mimi naamini kwamba ukiwa na determination, ukiwa you have dreams, unaweza ukafanya chochote, unaweza ukasoma masomo ya sayansi, panakuwa hamna ugumu wowote.
Hebu tuambie ni nani ambaye unamuona mwanasayansi mkubwa kama role model kwako aliyekuvutia wewe kujiunga na masomo hayo, tukimwacha mama. Mama unasema hakusoma, lakini wewe kama wewe kuna mtu ambaye alikuvutia?
Ndio. Ndio, hapa nitasema Mheshimiwa Ben Carson. Ben Carson ndo alinivutia mimi kwenda kusoma sayansi. Ndio.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kusoma masomo ya sayansi kama msichana?
Changamoto ambazo nimezipitia ni discouragement kutoka kwa watu, kwa sababu tukianza kuongelea maneno ya watu, watu wengi mentality yao inasema kwamba sayansi ni ngumu, watoto wa kike hawawezi, lakini tukipewa seminars wakawa wanatumotivate sana, hiyo changamoto nahisi inaweza ikaondoka na tunaweza tukasoma sayansi vizuri.
Hebu niambie, unajiona wapi miaka 5 ijayo kutoka sasa?
Miaka 5 ijayo kutoka sasa au 10 ijayo kutoka sasa.
Okay, au 10 ijayo kutoka sasa, hebu niambie.
Ndio, I see myself in a place where I am a successful software engineer. Ndio.
Hebu tuambie, rai yako sasa ni ipi kwa wasichana ama watoto wa kike ambao bado mwingine yuko shule ya msingi, mwingine ndo anaenda sekondari sasa, lakini kila akiwaza sayansi naogopa. Ni upi wito wako sasa kwake?
Mi nazidi kuwa encourage kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na wao pia ni watoto wa kike, hatutofautiani chochote. Kwa hiyo kama mimi naweza, basi wao pia wanaweza.
Kwa majina naitwa Joyce Nicholas Nagunwa, nasoma kidato cha sita, combination ya PMC.
Unamaanisha unasoma sayansi?
Ndio.
Hebu tuambie, ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe mtoto wa kike kuingia katika masomo ya sayansi?
Vitu vingi sana vili-inspire mimi kuingia kwenye sayansi. Sana sana nikiona hayo maonesho, unakuta wasichana wanaonyesha kitu fulani, au nikiangalia labda manesi, madaktari wa kike wananivutia sana niwe kama wao. Na pia hata wazazi wangu pia walikuwa wanani-encourage sana toka nilipokuwa mtoto. Walikuwa wananiambia kwamba sayansi ni kitu kizuri kukisoma na ninaweza kukisoma, sio kwamba lazima kaka zangu tu ndo wanasoma sayansi, ila hata mimi naweza kusoma sayansi.
Ugumu ulikuwaje mara baada ya kuanza kusoma masomo haya? Kuna kitu ambacho ulikiona ni kigumu kwako, huenda angekuwa mwanaume angeweza, labda kwa vile bibi ni mwanamke, kuna kitu ambacho ulikipitia?
Changamoto zipo, lakini katika jenda haipo, maana masomo ni yale yale, sisi pia wasichana tunayaweza. Kwenye ugumu unakuwa kwenye masomo. Masomo ukianza yanaweza kuwa magumu, lakini unapoendelea yanakuwa marahisi. Unakuwa na determination yako wewe kama wewe, na unafikiria kwamba nikitaka na ndoto zangu mimi, nataka niwe daktari, nataka niwe engineer, kwa nini nisiweze masomo? Masomo ni marahisi, kwa ugumu ni mwanzoni tu, lakini katikati mambo yanakuwa marahisi sana.
Ni mwanasayansi gani maarufu ambaye alikuvutia wewe mpaka kuchagua kuwa mwanasayansi?
Mwanasayansi maarufu aliyenivutia mimi ni Ben Carson. Alinivutia kwa sababu yeye pia alikuwa ni daktari na alikuwa na ugumu mwanzoni, lakini katikati akaendelea kupambana na akaweza kufanikisha ndoto zake. Kwa na mimi nilitamani niwe kama yeye, even though kuna ugumu mwingi, lakini naweza kupata success mwishoni.
Hebu tuambie unajiona wapi baada ya miaka 10 ijayo kutoka sasa?
Baada ya miaka 10 ijayo, najiona kwamba nitakuwa a successful computer engineer ambaye nimegundua mfumo mpya ambao unaweza kusaidia familia na society kwa ujumla.
Ni upi sasa wito wako kwa wanafunzi wenzio ama jamii ya Kitanzania ya wanawake ambao wanaogopa kusoma masomo ya sayansi kwa kigezo cha jinsia?
Na encourage wasome sana. Jinsia haitomsimamisha mtu yote kwenye kusoma, kwa sababu kusoma sayansi sio kwamba ni wanaume wanaweza au watoto wavulana wanaweza. Tunaweza wote wasichana, tunaweza. Sayansi ni rahisi na ni kitu kizuri sana ukisoma na kinakufurahisha tokea unasoma. Kwa hiyo na encourage waendelee kusoma, wasi give up, ndoto zao yanazo, watafika sehemu nzuri.
Mimi nakushukuru sana, nikutakie masomo mema.
Asante sana.
Sisi ni wanawake fundi, ujuzi sio jinsia, ni ajira.
Mimi ni mwanamke fundi, ujuzi sio jinsia, ni ajira.
Sisi ni wanawake fundi, ujuzi sio jinsia, ni ajira.
Fundi. Iyelele mama he. Fundi. Mwanamke bora. Fundi. Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.